Katika nchi kama Marekani pia kutowasikiliza wataalamu wa masuala ya afya ni sehemu ambayo imetufikisha hapa Marekani ilipo, kwa sababu mwanzo walikuwa wakitoa maonyo, wanasiasa wakawa wanayapuuza, Ikulu ikawa inapuuza. Sasa tumefikia hapa.
Je, ni kitu gani ambacho wewe umegundua wakati huu ambapo kinaweza kikawa cha manufaa kwako wewe? Ilipotokea corona, mwenzio nilibuni hii biashara.
Yes.
Ilipotokea corona, nilifikiria hii kitu nafaa, kwa sababu ni muda mwingi sana ambao unakaa nyumbani unajitafakari. Ni juma lingine katika Celeb Africa kutoka Washington DC. Naitwa Patrick Newman na mwenzangu hapa ni Mubelwa Bandio kutoka Kwanza Production. Leo tunaomba tuongelee kitu ambacho ni very crucial kwa wakati huu ambapo tumeona dunia imebadilika out of nowhere. Kitu ambacho tulifikiria ni mzaa, kimetokea China, kitapita, imekuwa ni hadithi, imekuwa ni situation ambayo imebadilisha maisha yetu leo. Yaani tulivyokuwa tunaishi wiki mbili zilizopita ni tofauti na tunavyoishi.
Tofauti na ninavyoishi. Pengine walivyokuwa wanaishi jana ni tofauti na ninavyoishi leo. Vitu, maisha kila siku mambo mapya.
Miji kadhaa duniani kama tunavyojua imefungwa.
Yes.
Hamna Italy, ukienda huko kila kitu kimefungwa. Jana tumepata taarifa kuhusu maisha hapa DC kwamba kila kitu kinafungwa.
Na kwenyewe nako Krishna.
Yaani usipokuwa na kibali maalum kama hapa mzee wa sehemu nyeti, wanafanya kazi sehemu nyeti, huwezi ukaenda mahali popote pale, kwa sababu ni kitu ambacho viongozi mbalimbali duniani kote wanataka kudhibiti.
Ungesimamishwa.
Sasa ile hali ya kudhibiti huu ugonjwa au maambukizi imebadilisha maisha yetu.
Maisha ya watu. Yes.
Kama wazazi, watoto wako majumbani, tunafanya kazi majumbani. Kwa maana hiyo, yani kila kitu kimebadilika. Sasa tuongelee athari zake kisaikolojia, kiuchumi, kimaisha, kivyote. Alafu tupate nadhani nyumbani na nyinyi mtakuwa mmeathirika vile vile. Afrika, nilikuwa Afrika juzi tu hapa. Mambo yameweza kubadilika. Kenya wamepigwa marufuku sasa hivi.
Yeah.
Zanzibar wamebadilisha, wamepiga marufuku ndege za kuingia. Kwa kila mahali tunapoongelea. South Africa ndio usiseme, wame lockdown moja kwa moja.
Uganda mpaka bodaboda sasa hii, mpaka wale ambao nipeleke pale na yenyewe nasikia imeshakuwa issue. Unaweza.
Sasa inakuweje? Tunafanya nini?
Kwa watu wengi sasa hii athari za corona kwanza zinategemea uko wapi. Ukweli mmoja ni kwamba zimeathiri dunia nzima. Huu ndio ukweli nambari moja. Na ni tofauti na unapoangalia. Kwa mfano ukiangalia ilivyokuwa mwaka 2000, mwaka September 11, mwaka 2001. 2001 athari kubwa sana zilionekana Marekani. Walichokifanya Marekani kikaenda kuathiri dunia nzima. Namna watu wanaishi, namna watu wanaaminiana, mahusiano ya kimataifa, namna ambavyo watu tunanunua, ikabadilisha vitu vyote.
Ilibadilisha mfumo wote wa usafiri.
Lakini ile ilikuwa ni kwamba imebadilisha Marekani, Marekani maamuzi yake yanabadilisha dunia. Hii sasa imesambaa dunia nzima na kila mtu. Hivi ni vita vya dunia vinavyopiganwa na mtu mmoja mmoja. Na hii ndio tofauti kubwa ambayo imekuja kuleta mfumo mzima wa maisha kubadilika. Namna ambavyo tumekuwa tukichukuliana kama watu, namna ambavyo tumekuwa tukitegemeana kama watu. Wapo watu ambao walikuwa wanaamini kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu haviwezekani bila kufanyika kwa namna fulani. Kuna baadhi ya kazi zilikuwa, kuna ibada. Watu walikuwa hawajui kwamba kuna namna nyingine unaweza kuongoza ibada. Leo hii ibada zinapigwa kwa njia ya simu, kwa njia ya Skype, kwa njia ya Webex, kwa njia ya mitandao, na bado ibada inakwenda. Kwa kiasi fulani corona imetuvuta ikatutoa katika sehemu ambayo tunakuwa tunajihisi kama vile tuko comfortable. Nasema imetoa out of comfort zone. Lakini pia imetuwezesha kufikiria zaidi ya fikra zetu za kawaida. Na unaweza ukaona namna ambavyo watu wengi wanaweza wakafanya vitu vingi. Watu wameweza kugundua mengi kuhusiana na nyumba zao, kwa sababu kuna watu ambao hawakupata kushinda ndani ya nyumba mfululizo kwa juma zima, hajawahi kukaa ndani ya nyumba ile akaweza kugundua. Kuna watu ambao, na hii si kwa kosa lao, ila ratiba yao ya kazi ni kuondoka nyumbani saa 11 kurudi nyumbani saa 11. Hajui chochote juu ya ratiba ya kati ya saa 11 na dakika 2 mpaka saa 10 na dakika 58. Hana, kwa sababu muda wote ule anakuwa upande wa pili akimtumikia Kaisari ili aweze kuijenga ile nyumba. Sasa amelazimishwa kukaa nyumbani, ndio anaanza kujua ratiba ya mtoto kubadilisha diaper, muda wa mtoto kula, muda wa kufanya hivi. Na watoto wamekuja kutoka shule. Sasa wao wamefika, wamekuta mchanganyiko wa ratiba za nyumbani, kazi ifanyike nyumbani, shule ifanyike nyumbani, na wakati huu bado maintain kuwa na swala zima la familia. Kwa hiyo ule mgawanyo ambao tulikuwa tumeshajitengenezea karatiba fulani ka nitatoka, nitaenda kazini, nitarudi muda fulani, huyu anajua kabisa kwamba mwenza hayupo au watoto hawapo, au ni mke au mume, Unajua watoto labda hawapo katika kipindi hiki, mimi nitajifanyia shughuli zangu hizi, nitapumzika muda huu, nitawasubiri watoto watakaporudi, nitakula, nitafanya homework, nini. Ratiba yote imevurugika kwa sababu sasa kila mtu yuko pale pale. Kwa mtindo wa zamani unasema sasa ndo kubanana hapo hapo. Pata.
Kwanza lazima tuhakikishe kitu kimoja. Corona ipo na ni hatari.
Ipo.
Hakikisha unazingatia vitu ambavyo tunaelekezwa na viongozi, kunawa kila wakati.
Na hilo ni jambo ambalo tungetakiwa kuanza nalo kuambia watu.
Yes, kunawa kila wakati ikibidi, unaporudi, ukitoka, kwa sababu hakikisha usiguse uso wako muda wote, kwa sababu maambukizi ndio kama tunasema ni kwa njia ya hewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo tunatakiwa tuzingatie, tuhakikishe kwamba hamna. Afu vile vile hiyo social distance, unajua hapa social distance kama hivyo.
Inatosha hii. Inatosha. Tumepima ile rula ikapima.
Alafu vile vile ni muhimu sana kwa sababu nilikuwa Afrika juma lililopita, au Tanzania, ambako niangalia hali ya maisha huko nyumbani, nikalinganisha na hapa, nikajiuliza hivi hii kitu ikigonga huku nyumbani kwa kiasi ambacho nchi kama Italy au Marekani sasa hivi au ilivyokuwa China, huku nyumbani itakuwa ni hatari, kwa sababu usafiri, maisha tuliozoea kuishi sisi kama ndugu kidogo inaleta wasiwasi, na nina imani kwamba viongozi watafanya ipasavyo kuhakikisha kwamba watu au wanatia mkazo katika watu kufuatilia kufuata maagizo ambayo yanatolewa ili kuhakikisha kwamba watu
Wewe. Unajua wanafuata wanakuwa salama.
wanakuwa salama katika nani, kwa sababu hali si hali.
Sasa
Unajua yale madaladala tulivyozoea kupanda, kusongana masokoni, kukaria, nilipita kote makusudi tu kwa sababu nitaka nifanye tathmini, niangalie okay, hiki kitu haijafika.
masokoni kule. Wakienda sokoni kwenye masoko.
Kwa sababu Tanzania kwa mfano, Tanzania tunaangalia maambukizi ni kama watu sasa hivi imefika watu 13 kwa mfano
Lakini watu 13 waliopimwa, unajua ngoja nikupe takwimu ambazo unazungumzia.
waliopimwa, ambao kwa sababu unazungumzia kitu ambacho kimethibitishwa, sawa,
Unazungumzia unapozungumzia watu 13, 14, na hiyo ndio tofauti ambayo labda binafsi kama ningepata nafasi ya kwanza kuzungumza na nyinyi ambao mnatuangalia hii leo. Corona ipo. Corona, yani kwa Kiingereza, niongee Kiingereza kuonyesha msisitizo. Corona is real. Na ni kitu kipya. Ni kitu ambacho hakuna mtu anaweza kusema kwamba oh, ilipokuwa flu ya mwaka fulani tulitibu hivi, ilivyokuwa mbaya. Hii ni kitu Corona 19 imeanza mwishoni mwa mwaka 2019, ndio maana ikapewa na hiyo 19. Madaktari wanashindwa kufumbua baadhi ya vitu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavifahamu. Kuna watu ambao wanafanya kazi saa 24 wanajaribu kupata solution kuhusiana na hili swala, na kila wanachokipata ambacho wanaamini kinaweza kikatuepusha wanatuambia. Tusichokijua hatukijui, lakini kwa tunachokijua tunaweza tukajiepusha. Umeambiwa nao mikono muda wote. Hakuna mzaha katika hili. Yale magonjwa ambayo watu kuna baadhi ya watu ambao wamepata, na hii ni kitu kingine ambacho daktari alikuwa anazungumza kwamba wapo watu ambao wanapata corona na mtu mwingine ambayo inawezekana wanaonekana wana umri sawa, kama vile afya yao iko sawa, lakini mmoja anaweza akaathirika kuliko mtu mwingine. Watu wakazungumza kuhusu damu, grupu la damu, wamezungumza mambo yote hayo, hayajathibitishwa. Kilichothibitika ni kwamba corona ipo, inaathiri watu wa rika zote, inaathiri watu wa mataifa yote na rangi zote. Kuna namna ya kujikinga, na hiyo ndio ambayo anatakiwa kufanya. Kwamba kwanza usijiweke katika mazingira ya kuambukizwa. Social distance imeambiwa kwamba tukae tujiweke mbali. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba uambukizaji wake sasa umekwisha kugundulika kwamba hata kama nikigusa hapa, kama ipo, kwa kugusa tu haingii. Ni kwamba kama nitatoa hapa nikaweka karibu na macho, karibu na pua, karibu na mdomo, na inaweza kaingia katika mfumo wangu na kuniathiri. Kumbe cha muhimu ni kwamba pamoja na ugumu wake wote, kabla hujagusa hizo sehemu, nawa mikono. Na haihitaji gharama sana zaidi ya maji. Najua kuna baadhi ya sehemu ambapo maji yanaweza kawa kidogo sehemu ya anasa, lakini maji na sabuni, hakuna kitu cha anasa kuliko kitu cha anasa kuliko uhai wako, ni wa gharama zaidi. Sasa kwenye swala ulilozungumza kuhusu ikifika Tanzania, unajua kuna msemo unasema kwamba Mungu hakupi kilema akakunyima mwendo. Unajua yani Mungu hakupi kilema akakunyima mwendo.
tutafuta njia.
Yani atakutafutia njia katika kile ulichonacho, kama kweli utamwamini, kama kweli utaweka juhudi katika kujitambua, kuna namna ya kusonga hata kama ni kwa kutumia.
Nilizungumzia hiyo kwa mazingira kwa sababu nilivyoondoka, nimeondoka kama wiki mbili, wiki tatu zilizopita, ndo inakuja watu tulikuwa tujafika, kwa sababu hizi wiki tatu zilizopita kuna vitu vingi vimekuja ambavyo vimefungua, ila kwa tathmini zangu tu nilikuwa naangalia ile uoga, hali ya uoga kwamba okay, hebu angalia watu ambao wamejiandaa vizuri, watu ambao wameendelea, watu ambao mazingira yao yani yako yamesimama, Hali ya usalama, nani, afya yao, yani system zao zimenyoka, mfumo wao wa afya umenyoka vizuri.
Nimekuelewa. Sasa nakuja kwenye point. Inatisha wanavyoteseka. Wana mazingira mazuri, Yes. Matibabu yao,
Alafu kuja kupiga kwetu sasa, mazingira yetu, usafiri wetu, afya, uchumi, yani nikafikiria kwamba Mungu atuepushe tu,
mfumo wa afya, kupimana inaweza ikawa ni changamoto. Epuka. Epuka. Lakini sasa ukiangalia tunarudi pale pale kwamba hata katika nchi ya Tanzania unapozungumzia social distancing, kwamba unapozungumzia kujitenga, unajua amezungumza mara kadhaa Dr. Frank Minja ambaye amekuwa akifanya kila Jumamosi, amekuwa na host hiyo teleconference akizungumzia kuhusiana na haya mambo. Jambo kubwa wanaojaribu kufanya hasa madaktari, alizungumza Dr. Janabi, daktari mmoja mheshimiwa sana nchini Tanzania, akazungumza kinachofanyika hapa hivi sasa. Hawakwambii kwamba social distance wakimaanisha kwamba kwa kufanya hivyo basi maambukizi yote yataondoka, ila kinachofanyika pale wanataka kupunguza kile kinaitwa curve, wanadhibiti maambukizi, kwa sababu ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba kwenye nchi kama Kenya kwa kuna vitanda 155 tu vya ICU, hiyo ni ya public, hawakujumlisha vya private kwa sababu havijulikani.
tapunguza.
Una vitanda nafikiri 150 huko Uganda, una vitanda 55 Rwanda, hatujui tunavyo vingapi Tanzania. Sasa ikitokea idadi ambayo imezidi hivi vitanda ambavyo vinahitajika, na daktari akasema kama inachukua wiki tatu, mtu anaweza akatumia mpaka wiki tatu kukaa pale. Ina maana kwa kila anayeongezeka anaweza akakosa matibabu kwa sababu tayari vitanda vimejaa. Na hivi vitanda 150, 155 na vitanda 50 vyote viko katika nchi, hata kama Tanzania, hata kama tunavyo 200. Hivi vitanda si kwamba sasa hivi havina watu. Kwa hiyo hatuzungumzii vitanda ambavyo viko vitupu, Kwa hiyo kuna jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni kwamba wale ambao wanakuja kuhudumia, je, wako katika mazingira hayo? Ikitokea leo hii wako 20 Arusha, tumesikia Kagera umetokea kesi fulani, katika mikoa hii kuna rasilimali ya watu ya kutosha kuweza kuwafanya hivi. Kwa hiyo atakapotokea mkuja wote kwa pamoja, ndio nakuja yale yale Italia, kwamba wewe bwana umeshaishi vya kutosha. Na nilikuwa naangalia daktari anaeleza, alikuwa anazungumza kuhusiana na CNN, anasema kabisa kwamba wanafikiri sema kwamba mzee una miaka 70 umeishi hata kwa mujibu wa vitabu vitakatifu.
Sasa tisha hii.
Yaani huyu wa pembeni yako ana 15. Nafikiri tumshughulikie huyu wakati wewe tunafanya ustaarabu mwingine. Lakini tunaweza tukapunguza hayo yote kama utafanya nini? Wanasema uka flatten the curve, ukipunguza rate ya maambukizi, hata kama watu watakuwa wanakuja wawili wawili mpaka mwisho wa mwaka, upo uwezekano mkawa na jumla ya watu wengi kwa mwaka huu, labda wakawa watu 200 kwa mwaka huu, lakini kama wanakuja katika vipengele vipengele, wamekuja 50, alafu baada ya wiki tatu nne, hata kama watakuja wengine tena 45, mnaweza mkikuta watu 200, 300 kwa mwaka mzima. Ni sawa na inaweza ikawa nafuu kuliko kuwa na watu 130 wakati mna vitanda 50 kwa wakati mmoja, wakati mnaweza kuhudumia watu wachache. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi, kwanza, jambo la kwanza watu watambue kwamba hizi shughuli zote zinazozungumzwa, haya yote yanayozungumzwa hivi sasa, yale ambayo tayari yameshapimwa ya kufuata, maana kuna mambo ya kutumia tangawizi sijui nini nini, hatusemi usifanye, lakini ji distance kwanza, fanya mengine yote, tusije tukarudi kule kule kwenye kikombe cha mheshimiwa ambao nayo ikaja ikaleta issue. Lakini hii issue ni real, hii issue ipo, na tunakoelekea tutakuja kuzungumza mambo ambayo hii issue imebadilisha katika mfumo wa maisha for real.
Unaendelea kutizama Celeb Africa kutoka Washington DC. Naitwa Patrick na mwenzangu ni Mubelwa Bandio. Tulikuwa tuzungumzie kwanza mwanzoni tujue athari zake na jinsi gani ya kujikinga, alafu katika segment inayofuata sasa tunataka tuzungumzie athari kwa mabadiliko ya mfumo wa maisha na jinsi gani nini kifanyike ili kuweza kukabili hiyo hali, kwa sababu hali imebadilisha kila kitu tunachokifanya na nini cha kufanya sasa ni sisi na wewe kujadili hapa kwenye hiyo. Ukiweza tuandikie comment, angalia upande wako, uko Tanzania, uko Rwanda, Kenya, wapi, popote ulipo, nini ambacho nafikiri kifanyike ili kuhakikisha kwamba hali inapita na isituathiri. Hii ni Celeb Africa, tunarudi muda si mrefu.
Tumerejea, ni Celeb Africa kutoka Washington DC, mahali ambapo tunasherehekea Afrika. Tunakuelimisha, tunakuburudisha na kushirikisha yale yote ambayo tunaamini ni muhimu kwa kila mmoja wetu kuweza kuyatambua. Mimi naitwa Mubelwa Bandio, mwenzangu ni Patrick Newman, na leo tunazungumzia kile ambacho kinazungumzwa dunia kote, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza katika maisha ya pengine watu wote wameweza kushuhudia kwamba kuna mdudu, kuna adui mmoja katika dunia nzima. Hii siku kuna vita kuu ya kwanza ya dunia, siku kuna vita kuu ya pili ya dunia, kuna watu haikuwagusa. Lakini leo hii ndugu yangu, kuanzia Rubafu mpaka na Chingwea na Njilinji, huko Kasulu mpaka Bagamoyo, pande zote nne za nchi, pande zote nne za dunia, tunapambana na mdudu corona. Corona virus ameingia.
Na amebadilisha maisha kabisa kabisa. Mfano, wataalamu wanasema moja kati ya mambo yamebadilika ni kwamba zamani ilikuwa ni kwamba watu walikuwa wanapenda sana. Sasa hivi wanasema personal imekuwa dangerous. Yani kwamba mtu mmoja mmoja kutokujuana. Yani sasa hivi karibu kila mtu anaweza kuwa sehemu ya maambukizi. Kila mtu anaweza kawa mtu anaweza kukusababishia maambukizi. Na ndio maana watu wameamua kuchukua hatua. Na pale ambapo ilishindikana, watu wakaambiwa wakushindwa kuelewa, ikafikia wakati ambao sasa wameambiwa kwamba lazima mkae nyumbani kwa sababu tunataka watu wasiwe katika yale mazingira ambayo yanaweza yakaambukizana. Na unaweza kuona vitu kama hivi ambavyo sasa hivi yani silaha ama adui si humkimbii tena kwa sababu unamuona kwa sababu ana gari. Hii sasa hivi sio tena anakuja sijui na gari la washawasha. Hii sio mambo ya ni mtu tu wa kawaida, mko naye kwenye gari, akikugusa tu subiri kabla sijajigusa nini nikafanya nini nikanawe. Na watu wanawaza kwa sababu wanasema tabia ya mtu inachukua siku 21. Baada ya siku 21 tunakwenda na hili tunalo hili. Hii tunalo hapa Marekani, wamesema shule zitafunguliwa watakaofungua mapema Aprili mwishoni. Kwa mpaka Aprili kuna hii tabia itakuwa imeshaanza kujijenga kwamba ndani ya watu sasa tutaanza ile dhana ya kwamba si kila mtu mambo ya kugusana tena, tukae kando. Na kwenye nchi kama Marekani kitu kingine ni kwamba wanaamini sana, wanasema ule uzalendo, ushujaa wa kizalendo, maana sio uzalendo, ila ushujaa wa kizalendo huwa unaheshimika zaidi kwa maaskari, wanajeshi. Ukiwa mwanajeshi, ukiwa veteran nchini Marekani, kila mtu anakuchukulia kama mtu fulani ambaye umejitoa, umehatarisha maisha yako, umefanya haya yote. Coronavirus imeleta mashujaa wazalendo wengine ambao ni madaktari na wauguzi.
Manesi.
Hawa wote leo hii wanaangaliwa kwa jicho la tofauti kwa sababu wao wanasemekana ndio kwenye front line. Leo hii kama ingekuwa ni vita, wao ndio wako mstari wa mbele pale na wanapambana na adui ambaye kama ilivyo katika maskari na anaweza akawaua na tayari amekwisha kuwaua. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mtazamo juu ya vitu mbalimbali, masikia hata mjadala wengine wanasema kwamba labda hii inatudhihirishia kwamba maskari, manesi na madaktari walipwe zaidi. Ndio ukweli wa mambo. Kati ya vitu ambavyo vimebadilika sasa ni kwamba huyu asiyeonekana ameleta kitu ambacho kimefanya watu watambue kwamba kumbe wapo wazalendo wengine, ni nyakati tu ndo zilikuwa zinawazuia wasiweze kuonekana.
Katika kila engo inajulikana kuna watu wanaibuka kutokana na taaluma, kutokana na kazi zao na kwa muda maalum. Ndio maana unakuta manurse na madaktari wamekuwa wakati huu, kwa sababu
Ndio sasa.
hebu tuongelee uchumi. Kwa mfano hapa Marekani uchumi unaporomoka kila uchao, alafu kwa sababu ni taifa ambalo ni kubwa lenye uwezo, wanajaribu kupump miela kwenye system kuhakikisha kwamba wana keep status, kwa sababu siku zote ukishakuwa kwenye position kama Marekani ambayo ni taifa kuu lenye nguvu na linataka kubaki hivyo hivyo kileleni, siku zote lazima wahakikishe.
Oh boy.
Kwa mfano juzi kati hapo wamepitisha mswada bungeni ambao wamepump trilioni 2, trilioni 2 ni dola trilioni 2, sio shilingi hizo.
Dola. Hizo ni dola. Ni dola.
Trilioni 2 ni hela
Trilioni 2. Hivi trilioni ina sifuri ngapi? Maana ni 0 0 0 alfu, 0 0 milioni.
milioni na sita, milioni 100, alafu bilioni, alafu trilioni.
Kwa hiyo ina maana ile itakuwa ina 12. Maana kuna bilioni alafu
Yaani wamepump trilioni 2 kwenye uchumi. Huu uchumi kwanza una mitrilioni ya hela, alafu waongeze tu. Na wakati wa, hebu tuzungumzie wakati Obama anapump hela kwenye uchumi wa Marekani, ilikuwa ni bilioni 800 tu.
2009 ile wakati wa recession.
Hebu piga hesabu. Bilioni 800, kwa sababu mfumo wa benki ulikuwa umeporomoka, mfumo wa nani wa auto industry inaitwa nani?
Yes, magari mzima kwenye biashara ya magari.
Yeah, nani biashara ya magari kwa mfano, kwa maana kwamba makampuni ambayo yanatengeneza magari yalikuwa yame bankrupt, na maana walikuwa wameishiwa pesa ya kuendeleza biashara.
Yanazalisha magari.
Kwa hiyo ilibidi ili kustabilize ule uchumi, Obama aliruhusiwa au aliomba bunge lipitishe mswada ambao angetumia bilioni 800 tu waingize kwenye mfumo wa benki. Bilioni 800 ni kama Bill Gates mara mbili, mara no, bilioni Bill Gates mara ngapi? Ana bilioni 200 karibia.
Kitu kama 400.
Kwa hiyo ni kama bilioni Bill Gates mara 4.
4.
Umeona? Pesa za Bill Gates mara 4 zilistabilize uchumi mpaka sasa hivi nani hali ya unemployment ambayo ndio kipimo chao kwamba watu wangapi ambao wako kwenye mfumo wa ajira ilipungua mpaka asilimia ngapi? Asilimia 3.8, kitu kama hicho. Sasa niambie, hiyo ilifanyika Miaka 10 iliyopita, miaka 11 tuseme mpaka sasa hivi iliyopita, wakati wa Obama. Sasa hivi wameongeza trilioni 2 kwenye uchumi, na bado unaambiwa kwamba kwa mfumo huu, kwa sababu baada ya huo mswada umepitishwa jana Senate, leo hii unapelekwa Congress huko baraza la wawakilishi. Leo hii kuna watu milioni 3 wameripoti unemployment.
Yes.
Unemployment ni kuonyesha kwamba ulikuwa unafanya kazi, yes, ajira imekufa, kwa hiyo wanahitaji msaada, kwa sababu kuna kuwepo na mfumo Marekani ambapo ukikosa ajira au ukipoteza ajira yako unaenda serikali, bwana nimepoteza ajira, wanakusaidia kwa muda fulani wakati unajiweka vizuri.
Wanahitaji msaada kwamba wamepoteza ajira. Wanakusaidia.
Kwa watu milioni 3.3 walipoteza ajira, wameripoti leo.
Na namba inategemea kuongezeka.
Na hiyo namba inategemewa kuongezeka kesho mpaka kesho kutwa, wiki.
Na kuambia watu ni kwamba matarajio ama makadirio ni kwamba itafikia, wamezungumzia kutokuwa na ajira kukua katika asilimia 3.8, wanategemea kwamba itapanda mpaka asilimia 20.
Yes. Sasa mimi nachukua hiyo na kupeni hiyo background information uangalie kwa taifa ambalo ni taifa tajiri, taifa lenye nguvu, lenye uwezo kuliko mataifa yote duniani. Hii corona tu, na sasa hivi ni mwezi wa kwanza na nusu tangu ianze kuingia Marekani. Wamefikia hatua hiyo ambapo uchumi unaonyeshwa kwamba utaporomoka kiasi hicho. Sasa wale watu ambao wanatoa misaada wanapigwa kiasi hiki, wanapigwa kana kwamba yani unasikia una pump miela kwenye uchumi, kesho kutwa hisa zimeshuka mpaka negative 20. Wale wakipigwa, je, watu wa kawaida ambao wanategemea msaada wa Marekani? Kwa hiyo ukiangalia utakuta kwamba corona inaleta mabadiliko makubwa sana kiuchumi, mabadiliko katika maisha ya kawaida, na sana sana unapokuwa uchumi wako umekuwa umebadilishwa, inabadilisha kila kitu katika sababu wote tunategemea kazi tunazofanya ili tuweze kusupport familia. Sasa ukikuta hiyo sehemu ambayo unategemea kipato iwe imepigwa kiasi hicho, vitu vingine vinabadilika. Umeona? Sasa hivi tuko majumbani, unajaribu leo nilikuwa nimeenda kununua vitu vya ndani. Mfano wa kawaida, nimeenda kununua vitu vya ndani huko nani Walmart. Nimeenda sehemu ambapo watu wapo, ni sehemu ya chakula tu. Sema wanauza mboga, sijui sabuni, vitu, ndio unakuta watu hii sehemu ambapo kuna electronic hamna mtu. Nimeenda kule nimekuta vipo vitu hamna mtu ambaye, nimekuta television ya 4K 70 inches.
Na sio kwamba hakuna vitu. Vitu vimejaa. Hamna mteja. Inches.
70 inches ni TV kubwa sana. Inauzwa dola 680.
Yep.
4K 70 inches. 600. Nikasema haiwezekani.
Well, ndio hapo naambia sasa, mmoja kati ya mabilionea Marekani, namzungumzia Mark Cuban, amesema kwamba baada ya kutokea baada ya recession, kwa sababu tayari mtu wa hazina ya Marekani, hazina kuu ya Marekani amesema kwamba tunaingia kwenye recession. Mark Cuban akasema kwamba baada ya hii recession utaona kile alichokiita na namnukuu, the best of capitalism, kwa sababu hiki ndio kipindi ambacho watu wenye pesa zao sasa hivi wanaingia kufanya nini? Kuanza kuwekeza.
Kununua uso
Wananunua hisa kwa bei nafuu sana. Kuna punguzo kubwa la hisa watu wanaziwekeza hapa. Na unajua kabisa kwamba siku corona inaisha, uchumi utaanza kurudi. Hii ni tofauti na ilivyokuwa 2008, 2009 ambako kulikuwa ni kwamba mfumo mzima wa kiuchumi ulikuwa na matatizo. Sasa hivi ni afya, watu watakapoambiwa haya rudini kazini, unaipa tu miezi 6 kitu hicho, kitu na box. Kwa hiyo baada ya hapo utaanza kuona zile hisa zinafanya nini? Zinaanza kurudi. Na pengine zinaweza kaenda juu zaidi kwa sababu ile imani, unajua soko la hisa jinsi ambavyo linakwenda. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii corona imebadili sana mfumo wa maisha katika watu, lakini imebadili vitu vingine, imerejesha imani ya wataalamu kule. Leo hii naamini hata katika nchi kama Marekani wanasikilizwa zaidi wataalamu wa afya kulingana na utaalamu wao kuliko wanasiasa wanaozungumza.
na wanasayansi,
Haikuwa hivyo kabla. Haikuwa hivyo kabla hata kidogo. Ilikuwa ni kwamba kadri nchi ilivyokuwa wanasiasa walikuwa wanaingia katika sehemu ambayo walikuwa wanasikika zaidi kuhusu masuala ya afya kuliko wataalamu wa masuala ya afya.
wataalamu.
Kulikuwa kuna muda ambao Marekani ilikuwa mtu yeyote mwenye utaalamu wote, na sasa hivi wameanza kujifunza, kwa sababu katika nchi kama Marekani pia kutowasikiliza wataalamu wa masuala ya afya ni sehemu ambayo imetufikisha hapa Marekani ilipo, kwa sababu mwanzo walikuwa wakitoa maonyo, wanasiasa wakawa wanayapuuza, Ikulu ikawa inapuuza. Sasa tumefikia hapa. Kwa hiyo imerudisha ile imani wataalamu kuhusiana na haya mambo, imerudisha imani kuhusiana na watu wanaotengeneza vifaa mbalimbali vya kuwaambia kwamba kitu gani kitafanya nini. Wale watu ambao kwenye maabara nao wameanza kushirikishwa kusema kwamba chloroquine ni kweli umesema kwamba inafanya kazi, lakini wataalamu wanasema kwamba inafanya kazi zaidi kwenye maabara kuliko kwenye inapokuwa kwenye mwili wa watu. Watu wameanza kuleta mapendekezo yao. Sasa hivi tunaanza kusoma research for sure. Watu wanakuwa serious katika kusoma research. Kwa sababu gani? Coronavirus pia imebadilisha na kuanza kurejesha imani ya watu. Watu wanaanza kuzungumzia mambo mbalimbali, social distance, hii kweli itafanya kazi, haifanyi kazi. Nilipokuwa kazini mpaka wakawa wanazungumzia, kwa sababu ni lazima tufanye kazi, walikuwa wanazungumzia kwamba je, wataalamu wanazungumza ni kitu gani mwafaka kwa ajili ya kukinga watu ambao wanaweza walazimika kufanya kazi karibu. Oh, hii haifanyi kazi, wataalamu wanasema kwamba hii inafanya kazi zaidi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeingia, lakini kama pia kama nilivyosema pale mwanzo, hata namna ya kuabudu, iwe ni Ijumaa, iwe Jumamosi, iwe Jumapili, hata wasioabudu na wenyewe sasa hivi wanajua namna gani kuweza kukaa katika mkao wa kiibada ibada kivyao. Lakini
Kwanza wamefunga ibada zote hapa Marekani. Watu wanaabudu kupitia nani online.
na ndio hicho ninachoamini sasa, kwamba watu wameweza kutambua kwamba kumbe katika uhaba wa kitu fulani, kitu fulani kipo. Na hiyo imeleta werevu, yani imeleta aina fulani ya werevu. Bob Marley alipata kusema kwamba Bob Marley alisema kwamba in abundance of water the fool is thirsty. Yani hata panapokuwa na wingi wa maji bado mpumbavu anaweza kulalamika kutokuwa na nini, na kiu.
Thank you.
Lakini sasa hii imekuja katika namna nyingine ya kwamba imewalazimisha watu kuondoa upumbavu na wameweza kugundua maji yako wapi na wanaweza wakayapata vipi katika nyanja mbalimbali, katika mambo mbalimbali, sio tu katika swala la kuweza kufanya yale mambo ambayo katika hali ya kawaida watu walikuwa wanaona kama vile haiwezekani. Kuna mtu ambaye ingekuwa vigumu sana kumwambia kabisa kwamba ibada kabisa, ibada kuu ya juma tuifanye mtandaoni. Yeah, sasa hivi inafanyika na makusanyo yanafanyika na
Alafu na mchungaji anasimamia kilele anakwambia wewe nisikilize.
anahubiri, anaomba, na kwa sababu corona imeweza kubadilisha hivi.
Asije mtu kanisani sifungui.
Swala ni kwamba hii baada ya wiki 3 ambazo ndio huwa zinasema zinabadilisha tabia, unafika mahali ambapo unasema kwamba nini kitafuata kama hii itaenda miezi miwili? Hizo ni wiki 8. Baada ya wiki 8 kutakuwa kuna new norms, kutakuwa kuna kawaida mpya inayoanza kuingia. Kwa maana ya kwamba oh, kumbe silazimiki. Sasa hivi hapa Maryland hakuna restaurant ambayo unaweza ukaenda ukakaa ukala. Migawa yote uruhusiwi kukaa ukala. Unaagiza, unapita, either utachukua au itakuwa ni drive through. Upo uwezekano ikawa ni biashara ya mtu akagundua kwamba kumbe ni kitu ambacho kinawezekana sana. Kutakuwa kuna mabadiliko katika mfumo mzima wa maisha. Pengine tutaweza kuona drive through nyingi kwa sababu watu hawajui itakuwa muda gani. Watu wameanza kujaribu kubuni biashara kwa kadri mambo yanavyozidi kwenda sasa hivi.
Kuna nani nilikuwa naangalia kuna video nilikuwa naangalia watu ambao wanatengeneza hizi nani night club. Kuna DJ mmoja maarufu sana hapa Marekani ambaye alikaa akabuni asema sasa mimi ni mtumbuizaji, huwa naalika watu kwenye night club na nini, alafu watu wanakuja kulipa. Sasa hamna hicho kitu, huwezi ukaleta watu kwenye night club. Akaenda mtandao wake wa Instagram akaandaa jukwaa mwenyewe nyumbani kwake na muziki anapiga, hasa wale watu no hawalipi, no makampuni ndo yanalipa, kwa sababu alipata watu wengi sana walikuja, walikuwa wanaangalia kupitia mtandao wake, wanaangalia burudani ambayo yeye anapiga muziki. Sasa kwenye kukawa na watu maarufu ambao walikuja kucrash hiyo event, ikiwepo Oprah, ikiwepo Michelle Obama, wakaja wakacrash. Sasa walipokuja sasa, wao walikuja in person kwenye hiyo event, wale watu ambao walikuwa wanaangalia kupitia mitandao, yani ndio walichanganyikiwa kwa sababu maidol wao wamechome. Kwa ni vitu ambavyo
Erykah Badu, sijui kama unamfahamu mwana mama.
yes
Alifanya bedroom show chumbani kwake. Yeye alitoza $1 kwa kila mtu. Kwa hiyo unapolipia $1 unapata link ya kuweza kuangalia show. Show alikuwa anaipigia kwenye isolation. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa isolation coronavirus isolation concert.
ni kama concert
Alipiga concert kutoka kwenye chumba chake na alisema kwamba sisi kama wasanii ndivyo ambavyo tunakula hivi. Swala ni kwamba hizi concert zikipigwa kwa mwezi mzima zikaonekana zina nafuu, upo uwezekano kuna watu ambao wataweza kuepuka mambo mengi.
buni.
Kuna baadhi ya kumbi ambazo kwenda tu kwanza ni hatari kuliko kama naweza nikalipa $1, lakini mkiwa watu, yule ni mtu maarufu, hata akiwa na watu 100,000 kila mmoja akiamua kulipia $1, na mtu anayelipia $1 kwa sababu haimuumi, upo uwezekano kwamba hata anaangalia mtu anasema nitalipa tu, nitaangalia hata kama ni kwa dakika 5, si $1.
Yeah.
Lakini mkiwa 100,000, na maana hizo ni dola 100,000 ambazo tayari zimeingia kwenye akaunti ya mtu.
Yeah.
Kwa unaweza kuona kwamba watu wamekuja na njia mpya za kuweza kuendana na maisha. Na ndio maana nasema kwamba zipo njia.
Kitu kimoja nataka nimwambie tu mtazamaji,
Biashara, samahani kabla hujaendelea, biashara kama Netflix, biashara ya mtandao sasa hivi inatengeneza hela nzuri sana kwa sababu watu wanataka kama nyumbani.
watu wako nyumbani. Watu wako nyumbani.
Baba yuko nyumbani kashika na nini iPad, watoto simu. Yaani biashara ni mtindo mmoja. Ndo kinachoendelea sasa hivi. Kwa endelea, nilikuwa tu
Ninachotaka niwaambie watu ni kwamba hili litapita. Yaani kupita litapita. Unaamua lipite vipi, hiyo ndio changamoto kwako. Unaamua kutumia vipi ule muda, hiyo ni changamoto kwako. Tulipata kuzungumza kuhusiana na masuala ya shule nyumbani. Utakapokuwa na watoto pale shule, unaweza ukaamua kutumia muda huo kuhakikisha kwamba watoto wanafanya wenyewe kazi au wewe na watoto mnafanya kazi zao. Upate nafasi ya kuweza kumsoma mtoto katika namna ambayo usingeweza kumsoma katika hali ya kawaida. Kutambua uwezo wake wa shule uko vipi, kutambua kwamba ana changamoto gani katika shule. Pengine anaweza akawa mrahisi kuweza kukupa uelewa wa baadhi ya mambo kuhusiana na shule. Namna ambavyo anaweza akatumia mtandao katika namna ambavyo usingeweza kuipata shuleni. Kwa mfano, anapokaa sasa hivi akawa anakuambia kuhusiana na jiografia anavyomsumbua katika masuala ya muda, mkakaa mkaingia kwenye YouTube wewe na yeye mkaangalia mkasoma kwa pamoja, kila kitu kipo mtandaoni. Baadaye anakuja kugundua kwamba kumbe kitu ambacho kilikuwa kimsumbua muda mrefu, mwalimu ameelezea, amechapwa, amepata, amekosa, hajapata hata vema kwenye somo lake, kipo mtandaoni. Wewe unafikiri siku nyingine itakapokuja hesabu ya magazi juto ambayo inamshinda, unafikiri wapi ambao unaweza kusema kwamba anaenda? Kwa hiyo inaweza kutusaidia hata kujua namna nzuri ya kuweza kutumia mitandao. Lakini kuna kitu kingine ambacho nilipata kuzungumza kwamba katika kipindi hiki unaweza ukapata ukajua ile kipaji halisi cha mwanao, kwa sababu uko naye sasa. Hivi sio vitu ambavyo wanafanya shuleni, hawalipwi kwa vitu kama hivi. Unaweza kuhakikisha kwamba ana elimu nzuri, anapata A, anapata yote. Lakini tulipata kuzungumza kuhusiana na namna mzazi kumchagulia mtoto kazi, elimu na nini. Huyu inaweza kuwa wakati ambao unaweza ukagundua kitu gani kuhusu mwanao.
mimi nimegundua Sharon mtoto wangu wa kwanza anachora kama ana akili nzuri. Yaani Yaani kila dakika akiingia hapa, "Daddy, naomba karatasi," unachukua hapa, nampa karatasi.
Usingekuwa nyumbani, ungekuwa kazini, ungegundua sababu.
Sasa mbona nataka karatasi, nikienda sasa niangalie hizi karatasi zinafanya nini huku? Kumbe kachora katuni za kila aina.
Hayo yametokea katika muda ambao uoga unakuwa kazini au unakuwa nyumbani.
Sasa nakuwa uko kazini.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba bado kuna chanya hata katika hii hasi ambayo tunakabiliana nayo. Mzazi unaweza ukatambua. Sasa ukishagundua, kagundua kwamba Sharon anapenda kuchora, umegundua kwamba fulani anafanya hivi, unachotakiwa kufanya ni nini sasa? Kujaribu kumlink mwanao na kile kitu anachokipenda, kumlink mwanao na namna ambavyo yule idol wake. Unapokaa mtu anasema kwamba napenda sana utangazaji, napenda sana utangazaji na mimi nataka nije niwe kama Oprah. Kaa naye msomee kuhusiana na Oprah. Oprah amepitia vitu, kuna historia yake kuhusiana na mambo, usikate tamaa, usifanye hivi na hivi na hivi na hivi. Kisha mwambie sasa, ili uweze kumfikia huyu unataka kuwa kama yeye, epuka haya na haya na haya na haya. Nachosema ni nini? Kwamba hata katika hii hasi kubwa tuliopo kuna chanya ambayo tunaweza tukaipata, hasa kama wazazi. Kuna watu ambao nimeona walikuwa wanatuma japokuwa kwa utani, lakini kuna watu ambao hawakugundua kwamba wake zao wako jinsi walivyo. Sema nimekaa kama nimekuja mbona kumbe mkangu yuko bomba bana. Hakuwahi kumwangalia kwa masaa mengi kwa siku.
Hiyo kali.
Unajua eh? Anaondoka asubuhi, kila siku yuko busy.
Sasa uko busy tu. Sasa kumbe mama watoto umo.
Sasa naangalia sema bwana.
Sasa ulioa nini? Una akili una kabisa.
Sasa sio kwamba hakupata kumuona, lakini si kwa kiasi ambacho namuona hivi sasa.
Miaka yote ulioa
Na ndio maana wakati mwingine unakuta kwamba labda alipokuwa kazini alikuwa anaona zaidi walioko kazini na sehemu nyingine, kwa sababu ndio ambao amelazimika kuwatolea macho na si hata kwa nia mbaya, lakini
kuliko kukaa nao muda mwingi. Na ni ukweli ni kwamba tuna makazini, sisi ambao tunafanya kazi, tunakaa muda mwingi sana makazini kuliko tunavyokaa nyumbani. Na watu ambao tunafanya nao kazi unakuta kwamba mnakuwa mna bond fulani, mnaelewana, mnakuwa marafiki. Sasa huo muda sasa hivi kwa mfano mimi nafanya kazi nyumbani. Nafanya kazi nyumbani kwa ni hapa ni ugomvi tu, watoto usipige kelele, vitu kama hivyo. But kitu ambacho nataka nizungumzie wakati tunamalizia ni kwamba wewe unatazama nyumbani, unatumia fursa gani? Hii challenge inaleta fursa ipi kwako?
Yes.
Katika yote ambayo tumezungumza, kuna opportunities za biashara, opportunities za ubunifu wa huduma za mtandaoni na vitu kama hivyo. Je, ni kitu gani ambacho wewe umegundua wakati huu ambapo kinaweza kikawa cha manufaa kwako wewe? Kwa sababu kila challenge lazima iwe lesson kwa binadamu ili ujigundue, ili ujiongeze, ujue kwamba bwana sikiliza, ilipotokea corona mwenzio nilibuni hii biashara.
Yes.
Ilipotokea corona nilifikiria hii kitu nafaa, kwa sababu ni muda mwingi sana ambao unakaa nyumbani unajitafakari, licha kwamba kama unafanya kazi nyumbani sawa, ila kuna vitu vingi. Mimi kuna rafiki yangu ambaye ningependa nimtaje, Faraja Nyalando.
Faraja, yes.
Alianzisha Kitu ambacho kinaitwa Shule Direct. Shule Direct ni mfumo wa shule, ufundishaji shule online, na nampa kudo sana kwa sababu ni kitu ambacho ameanza miaka 10 na kitu iliyopita, na watu walikuwa wakitilia maanani huko Tanzania.
Ufundishaji.
Sasa hivi nadhani ndo muda ambapo watu lazima waangalie, waende kwenye hiyo website ya shuledirect.tz, na nafikiri tutaweka link zake hapa chini, waangalie jinsi gani, kwa sababu inafikia mahali shule zimefungwa na mtoto lazima aendelee kusharpen elimu yake. Kwa maana hiyo kuna uwezekano wa mtoto kwenda kwenye mitandao kama hii aendelee kupata elimu, kwa sababu ni mfumo wa online wa kujifunza. Kuna mitihani, kuna vitu kama hivyo. Kwa nadhani ni vitu ambavyo ni ubunifu ambao unawezekana una muda mrefu ila hatukutilia maanani kwa sababu ya mifumo yetu ya kusoma kwa nyumbani, hatujawahi kupitia changamoto kama hii. Kwa maana hiyo inawezekana wewe pia ukawa na kitu ambacho umebuni ambacho unadhani wakati huu ni kitu cha tija kwa jamii na kinaweza kusaidia. Na kweli nimpongeze sana
Faraja.
Mrs. Nyalandu, yes, kwa hiyo kazi ambayo alifanya, na nadhani matunda yake ni wakati kama huu. Japo ni kitu ambacho nataka kifanyike kila siku kwa sababu ni mfumo wa mtandao wa kuelimisha watoto, but kwa wakati kama huu ambapo we are stuck at home na watoto, ni kitu ambacho ni tija sana kwa nyumbani huko, kwa sababu hatujazoea, japo kuna nani na hizo changamoto za mitandao na vitu kama hivyo, but hata kupitia simu za kawaida inawezekana tukafika, kwa sababu kama tunafanya M-Pesa na vitu kama hivyo kwa ajili ya nani miamala na vitu kama hivyo, ndio hiyo mifumo ambayo inasaidia wakati kama huu, kwa sababu huhitaji tena kugusa hizo pesa, kwa mauzo na kila kitu kinafanyika sasa hivi ni kwa mtandao, na vile vile vitu kama hivyo vinasaidia sana.
Kilichompata ama kilichotokea kwa Mrs. Nyalandu ni kitu kimoja. Unajua watu wanasema kuna bahati, eh? Lakini wataalamu wanakuambia kwamba hakuna bahati. Bahati, kinachoitwa bahati ni pale maandalizi yanapokutana na fursa. Unajua eh? Kwamba kama ulivyozungumzia kwamba hiyo shule inaitwa ni Shule Direct.
Shule Direct
Shule Direct imekuwepo muda wote, wamekuwa wakifanya maandalizi yote.
zaidi ya miaka 10 na
Sasa imekuja fursa. Unasema kwamba unaona sasa hivi kila mtu anataka kuingia mle. Hapana. Swala linachomaanisha ni nini? Ni kwamba katika kitu ambacho unakiamini anza, fanya, kwa sababu maandalizi unaanza nayo. Itakapotokea fursa ndio tutakuja kusema kwamba jamaa alikuwa na bahati. Hakuna mtu mwenye bahati. Hata anayeokota hela alikuwa na maandalizi yake, alikuwa hivi, aliona ile ndo alipopata ile nafasi ndo akainama akaiokota. Asingekuwa pale asingeipata. Lazima kuwa kuna namna fulani, alikuwa na safari zake, alikuwa na maandalizi yake akutana nayo. Kwa hiyo kila mtu mimi ninachomuhimiza ni kwamba katika kile unachokiamini fanya, na tusitegemee sana yale mambo ya hata katika vitu kama hivi zipo chanya ambazo zinaweza zikatokea. Tutakaporejea tutakuja kuzungumza na kumalizia baadhi ya mambo na pengine kukupa recap ya vitu ambavyo hii coronavirus imeweza kubadilisha. Lakini kumbuka, it's real, it's here, na tujikinge nayo. Hii ni Celeb Africa, naitwa Mubelwa Bandio, mwenzangu ni Patrick Newman. Tunarudi. Celeb Africa ndio jina la kipindi, naitwa Mubelwa Bandio, mwenzangu ni Patrick Newman, na leo tunazungumzia kuhusiana na coronavirus. Namna ambavyo sisi licha kwamba ni tatizo na ni tatizo kubwa na tunakiri kwamba lipo na tunataka kila mmoja akumbuke hilo kwamba lipo, lakini tunaangalia namna gani maisha yanaweza kubadilika, lakini zaidi vipi ambavyo unaweza wewe ukakabiliana nayo na ukaweza kusonga mbele katika kipindi hiki ambacho ni cha majaribu hasa. Na tumeweza kuzungumza baadhi ya mambo hapa, kuambia tu kama ambavyo tumesema, kama ambavyo tumefungua, jamani, corona ipo, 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 ipo na ni hatari. Kwa ni namna ambavyo lazima tujikinge. Kwa hiyo na mambo ambayo tunatambua kwamba yameweza kubadilika, tumeweza kuzungumzia namna ambavyo imani, watu wameweza kufanya ibada katika njia za kimtandao. Tumeweza kuzungumzia namna ambavyo kumekuwa sasa kuna kitu kinaitwa healthy digital lifestyle, kwa maana kwamba sasa hivi tumesikia mambo ya Shule Direct, nasikia watu wanavyotumia mitandao katika kujifunza. Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nazungumza naye, akawa ananiambia kwamba yeye amelazimika kujifunza sana kwa sababu anatakiwa amfunze bintie, na yeye anajifunza mtandaoni. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo anayapitia pitia, alafu baadaye aweze kumfundisha bintie. Unaona vitu vyote ambavyo vinakuja, kuongezeka kwa utabibu ama kutibiana kwa kupitia mitandao mbali. Lakini kwa nchi kama Marekani, serikali imerudi madarakani. Hata watu walioingia bado, kuna watu wameingia madarakani wakizungumzia kwamba namna gani serikali isiingie katika maisha ya watu. Safari hii hilo limerejea, serikali imerudi katika maisha ya watu, serikali imeingia katika kuamua vitu vingi, sasa inategemewa katika mambo mengi, katika kuwezesha maisha ya watu.
inategemewa.
Kwa ni baadhi ya mambo ambayo yameweza kuja, lakini kuna ile umepata opening ya kuwa na familia muda mwingi wa kifamilia, na watu wanaweza wakajipanga, watu wanaweza wakagundua mengi kuhusiana na familia, achilia mbali uzuri wa mke au mume, lakini pia hata kutambua ratiba na mambo mengine ambayo yanatendeka mle ndani, pengine kuthaminiana katika hali namna moja ama nyingine. Yapo mengi hasi ambayo tayari yamekuja. Hakuna lililo hasi kama kupoteza maisha yako. Kwa hiyo kwa namna yote ile, tumia haya yote kama changamoto ili uweze kustay healthy.
Na mimi niunge tu mkono aliongelea Bandio. Ni kipindi cha kufanya pia kitu kinaitwa reading yourself, kufanya self evaluation.
Ujitathmini.
Self evaluation ya maisha yako kwa ujumla, kwa sababu hii kitu inakuja, maambukizi yake yako very out there, like iko pale, like muda wote unaweza ukaambukizwa na hujui nani ana ugonjwa huo. Kwa maana hiyo ni kufanya self evaluation ya thamani ya maisha yako. Je, vitu ambavyo umeagizwa kufanya unavitilia maanani? Kwa sababu jana kuna mtu nilikuwa nazungumza naye out of nowhere, yani wanakuambia kama hizi ni vitu ambavyo serikali zinafanya kwa ajili ya kucontrol,
Pesa, uchumi, mambo.
no, wanasema population control. Kuna hiyo term, kuna watu ambao wanaamini katika alien, wanaamini katika yani, wapo watu fulani ambao akili zao zimekaa kidesign, ambao wanaamini katika viumbe vya ajabu ajabu na vitu kama, wanakaa na kuambia kwamba hii ni hatua ambayo serikali inajaribu kucontrol, I mean, au serikali zenye nguvu wana control idadi ya watu duniani, wanataka watu wengine wafe ili waende, ili wa balance.
Oh my. Yeah. Yes. Zinajaribu kwa idadi ya watu
Yani wapo watu, mimi nikajiuliza sema, oh, akili huna kabisa. Yani, but ndo realities. Kuna watu wa aina hiyo na watu ambao wana akili zao, ukiwemo na wewe mtazamaji, kwa sababu naamini kama umekaa unatazama una akili zako kwa muda huo, kweli ni una akili zako.
kwa muda huu wote, yes.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima ufanye self evaluation, uangalie thamani ya maisha yako, uangalie kitu gani, fursa, uangalie pia fursa, kwa sababu unapothamini maisha yako lazima uangalie fursa ambazo zinajitokeza kutokana na tatizo, kwa sababu kila tatizo duniani lazima lina fursa.
Lina fursa. Yes.
Fursa zipi zinazopatikana huko kwa nyumbani, vitu gani ambavyo unaweza kuvifanya kutokana na muda mwingi ambao unakaa nyumbani. Biashara mtandaoni inawezekana, kuna biashara ambayo kuna ubunifu wote ambao unaweza ukautumia wewe uhakikishe kwamba bwana, sikiliza, hiki kitu ikichukua miezi 6 ina maana maisha yangu yamebadilika. Hiyo kazi nilikuwa nategemea kwenda kurudi haipo tena. Kwa maana hiyo lazima nibuni kitu ambacho kinaweza kikanivusha kutoka hapa kwenda kuna.
Kaniingizia.
Kwa hiyo ni muda mzuri sana wa kufanya sasa, kama nilivyosema, pia kukaa na familia, kuwajua watoto wako, kumjua mke wako ipasavyo na kubond tena vizuri, kwa sababu we stuck here for God knows 24 hours on a day basis.
Bwana we. Sema sasa kama mwelewani.
Ukitoka hapo kichwa ni kama kinapasuka. Yani nimemaliza kazi za watu za kazini, alafu I have to deal with my kids na vitu kama kwa ndo lifestyle hiyo, and we have to embrace it. Alafu ili isikuchoshe, kwa sababu kila kitu kinafikia mahali watu wengine wananipigia simu, bwana nishachoka, sijui niende hapa, hamna kwa kwenda, hamna marafiki, baa zimefungwa, kila kitu kimefungwa, utaenda wapi?
I know.
Kwa you have to make it work.
Yeah.
Popote pale ulipo, uwe nyumbani, make it work. Na we make work kutokana na mazingira, na utengeneze mahali ulipo pawe mbingu, make it heaven wherever you are, kwa sababu uwezo wa kutengeneza mbingu mahali tulipo tunao ni maamuzi yako. Bwana sikiliza, this is what we got, we're going to make it work. Kwa maana hiyo ni kutie tu moyo, ili nalo litapita, ila cha msingi ni kutumia fursa katika maendeleo ya watu yetu binafsi, na vile vile to move on life, kwa sababu life itaendelea, na
Lazima liendelee.
asiyebahatika kuvuka hili ataondoka, atakayebahatika kuvuka basi maisha yataendelea, na itakuwa ni a new chapter ya life, kwa sababu ni kitu ambacho si Tanzania, si kinakumba dunia nzima, hakuna aliye salama. Uniambia hapa Marekani hofu ipo imetanda vibaya mno, aloko Afrika hofu ipo imetanda vibaya mno.
Mtandao.
Kwa maana hiyo hamna mahali pa kukimbilia, labda uende mwezini huko, utafikaje huko?
Utaendaje na tayari umesha isolate hata ndege.
Hamna mahali pa kukimbilia. Usiniambie kama watu, kwanza sasa hivi kuna watu wanakimbia Ulaya wanaenda Afrika.
Lakini ndo hawapokelewi.
Juzi kati kuna watu ambao Waitaliano walienda wapi? Kabla ya nani, walikuwa wameenda huko Somalia kwenda kutalii. Sasa imefika visa zao zimeisha, inabidi warudi.
Hawataki.
Hataki kurudi, nani aende kwao? Ndio kwao wameoza huko Somalia, Yani vibali vimeisha, maana yake kuoza. Vibali vimeisha, hawataki kurudi. Kwa maana hiyo sasa mahali ambapo tulikuwa tunategemea kwamba ni Ulaya ndio kuna maisha, hakufai. Ukiangalia idadi ya watu ambao ina corona ni wengi Afrika, wengi Ulaya kuliko Afrika. Kwa maana hiyo ni muda ambapo tajiri awe na pesa zake, hili hapa halina dawa, na wengi wao wanakufa japo kwa wana insurance nzuri, wana pesa nzuri wale wazee.
Yep.
Kwa maana hiyo hamna hela yako haiwezi kununua hichi kitu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho natakiwa binadamu tufikie mahali tuangalie kwamba bwana sikiliza, we are so equal na lazima tuishi tu binadamu.
Hii ngoma imeleta utu hii.
Imefundisha watu wengi sana.
Imeleta utu, maanake hata walikuwa wanazungumzia kwamba Marekani ndio kuna hospitali, kuna huko Nigeria kuna hospitali hakuna kisa, kuna mambo sijui kuna nini huko Rubafu iko mbibi naye kama aliko kijana wa Marekani bado hajapata. Kwa hiyo nafikiri imefikia hatua ambayo watu wameweza kutambua kwamba haka kadudu kadogo ambako hata wenyewe wameshindwa kukamata. Rafiki yangu sana na alikuwa hapa kipindi anaitwa Harriet Shangarai. Alipata kusema kwamba alikuwa na msemo wake, alikuwa anafungia kipindi. Anasema uzima uliazimwa, tunza kwani ni hazina. Kwa hiyo huu ni wakati ambao nataka nihimize katika hilo. Katika uzima ulionao ni kama umeazimwa tu. Hebu zingatia yale ambayo unapewa ili uweze kutunza. Osha mikono, weka umbali ambao unatakiwa, kwa sababu kwa namna yoyote ile unaweza ukaepusha hili. Na kama tutaweza kuepushana katika hili, tutakuwa tume ile flatten the curve. Kama tutaweza kudhibiti maambukizi, uwezo wa kushinda haya maradhi ni mkubwa mno. Tatizo linalotokea zaidi katika nchi kama Italia ni kwamba wanalazimika kutowahudumia wote kwa sababu wanakuja wote ambao ni wengi kuliko wahudumu. Lakini kama tutaweza kusambaza hili kama ambavyo tunashauriwa na watu, tutaweza kufanya. Lakini kama alivyosema Patrick, opportunities zote zilizokuja, kila changamoto ni fursa. Kila changamoto ni fursa. Na maendeleo yote yote, kuanzia aliyetengeneza gari mpaka ndege, ilikuwa ni changamoto ya kufika mbali, kufika bila kuchoka. Alitengeneza kitu fulani, alitengeneza daraja, ilikuwa ni changamoto ya kuweza kuvuka. Alitengeneza chochote kile ambacho kimekuja, ambacho nakiona kama sehemu ya maendeleo, ni mtu ni jibu la changamoto fulani.
Ni jibu la changamoto.
Tuangalie sisi tunaweza tukatengeneza changamoto, tunaweza kutengeneza fursa gani katika haya. Fursa iliyo njema, fursa itakayoweza kutuongoza, fursa itakayoweza kutuunganisha, fursa ambayo tunaweza tukaitumia kama Wanaafrika tuweze kusonga mbele. Siku moja tuje tu celeb Africa kwamba katika hili ambalo lilikuja tuliweza kulivuka.
Fursa stahiki.
Fursa stahiki.
Aya, naitwa Patrick na hii ni Celeb Africa.
Naitwa Mubelwa Bandio. Hadi wakati mwingine,